Zitakuwa bayana siri.
Waumini wenzangu wote, mosi nichukue nafasi hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumshukuru wewe Shehe kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya Wanadodoma nitoe salamu fupi za serikali, na pengine salamu ya kwanza imesemwa na kila aliyesimama hapa. Sisi sote tunatoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake yeye ndiyo marejeo. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, shehe wetu Hassan Juma Hiza amekamilisha ahadi hiyo ambayo kila mmoja aliingia kauli kubwa. Lakini la pili, nataka nitoe pole nyingi kwa niaba ya Wanadodoma katika ujumla wetu, na sisi kwenye serikali inayoongozwa vyema na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatambua, kuthamini, kuenzi na kutumia sana nafasi za viongozi wa dini katika umoja na mshikamano wa nchi yetu. Sheikh Mustafa Rajab yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano ya mkoa, kamati ya amani na viongozi wa dini ya mkoa, na kwa nafasi hiyo viongozi wa wilaya wanapokea maelekezo yake kutoka kwa kamati ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe pia ameisimamia. Kwa hiyo tunavyoona umoja, utulivu, mshikamano na utengamano wetu, mambo haya hayapatikani kwa mtutu wa bunduki, yanapatikana kwa watu kujengwa kwa kumfahamu Mwenyezi Mungu, kumhofu Mwenyezi Mungu na kufuata mafundisho yake. Na tukifanya hivyo ndio nchi inakuwa na utulivu. Haya yanafanywa na viongozi wa dini. Kwa hivyo tutakubaliana hapa, kila msiba unauma, lakini msiba mzito ni msiba wa baba, ni msiba wa mama, ni msiba wa mke, ni msiba wa mtoto. Lakini wallahi msiba wa kiongozi wa dini wa ngazi ya shehe, ngazi kama hii ya wilaya, ni msiba mzito, ni msiba mkubwa sana. Kwa hivyo shehe, tunakupa pole, natoa pole nyingi sana kwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Abubakar ibn Ali Bwana, na tunatoa pole nyingi sana kwa waumini wote. Shehe amefanya kazi kubwa ya kulingania dini na nyuma yake ameacha kundi kubwa la wanafunzi wake na mmoja akajitambulisha. Kwa hivyo katika zile amana ambazo zinakufa mwanadamu akikata kauli ile ya kuacha vijana wema, lakini na wasomi, Sheikh Hiza alifanikiwa sana, na nyuma yake bila shaka kuna kundi kubwa ambalo litakuwa ni manufaa kwa umma wetu. Kwa hiyo rai yetu kwenye serikali, sote tumuenzi Shehe kwa kuishi alivyokuwa. Na Sheikh Banji amezungumza vizuri, he was a humble person. Sijui kama katibu pale alitafsiri sawa sawa, lakini he was humble. Shehe mkubwa, lakini anaishi maisha ya kawaida, anafikika, anashaurika, hajikwazi, hajikuzi. Dr. Samia Suluhu Hassan anasema hana kudamka. Mkuu wa wilaya mabega yanakuwa juu, sivyo? Mabega yake yapo chini. Na kwa namna hiyo anakuwa ni mtu wa heshima, na heshima hiyo anatumia katika kujenga jamii ambayo mustakabali wake utakuwa mwema. Kwa hivyo tumuenzi kwa kuiga mwenendo wa namna hiyo, mwenendo wa kuwa sio watu wa kujikuza, lakini zaidi ushauri wa heri. Unaweza kaona watu wakubwa kama Mzee Muslim Banji wanakwenda kupata ushauri. Sisi wengine wangapi tulikuwa tunakwenda kupata ushauri kwa viongozi wetu wa dini? Kwa hivyo tumuenzi shehe wetu mosi kwa kudumisha amani nchi yetu, amani ya makao makuu ya nchi. Lakini pili, basi tupate nasaha za viongozi wetu wa dini na tuishi dini yetu, tukiishi kisawasawa na utulivu katika nchi yetu itaendelea kuwa imetamalaki. Kwa hiyo tunatoa pole nyingi kwa niaba ya wananchi wa Dodoma na kwa niaba ya serikali. Tuko pamoja kwenye jambo hili, na maiti akipatikana halali yake ni kuzikwa kwa haraka, tusirefushe hotuba sisi wanasiasa. Tuseme tu Lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na tumwombee shehe wetu safari yake iwe ya kheri. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, afanye kaburi lake liwe miongoni mwa bustani katika bustani za peponi, amwepushe na adhabu ya kaburi, na ampunguzie makosa yake kutokana na heri alizozifanya, na nyuma yake aliyoacha insha Allah Mwenyezi Mungu awafanye wawe kama walivyokuacha wewe. Wa hadha, assalamu alaikum wa afu minkum.
Ameacha pengo kubwa sana. Malaika pia umlilia, viwanja vile alivyokuwa akifanya kazi ya dini vinamlilia, akimwabudu Mungu, akisomesha, akipita huko na huko vinamlilia. Tumeondokewa na nguzo kubwa sana Waislamu. Sasa mwenzetu leo ametangulia mbele ya haki, mzee wetu tunataraji aliyokwenda nayo ni mazuri, tuseme amin. Lakini tufahamu kwamba kufa si jambo la kushangaza, kwa sababu kila mmoja wetu sisi hakuna asiyejua kufa. Hata kafiri anajua kufa kupo. Kafiri anapinga tu kwamba ufufuo hakuna. Makafiri wa Maka walikuwa hawataki kufufuliwa kwamba kupo, lakini wanajua kufa kupo. Kwa hiyo binadamu yeyote alipozaliwa akifikia mahala pa kujua na akili anajua kufa kupo, tutakufa. Sasa hili si jambo la kushangaza. Unapotembea unajua mimi natembea na mauti, lakini cha kushangaza ni kwamba kinachotakiwa kila wakati ukifikiri ni mwisho gani nitakufa, nitakufa katika mwisho gani, khatima yangu itakuwaje? Hili ndio la kufikiri sana mwanadamu kila unapotembea. Hatua yako ukiipiga ya kwanza, pili, simama useme nitakufa katika hali gani? Sio kufa tu, utakufa, lakini nitakufa katika hali gani? Umuombe Mungu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu akupe khatima, husnul khatima. Na sisi sote Mungu atupe husnul khatima kama mzee wetu hivi ambavyo leo tunatarajia kwamba yeye ataondoka katika hali nzuri, kwa sababu hii hali iliyokuwa hapa yote inaonyesha wazi kwamba mzee alikuwa ni mwenye tawadhu. Ndio Sheikh akasema hapa, man tawadha rafa'ahu Allah wa man takabbara qasamahu Allah. Yoyote ambaye atakuwa mnyenyekevu basi Mungu atampandisha, na atakayekuwa na kibri basi Mungu atamshusha. Huyu mzee alikuwa na unyenyekevu, amefanya kazi kubwa sana, kazi aliyofanya ya dini ndio fi sabilillah, watu kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna vita vile vya dini, lakini kuna vita vya nafsi, kuna vita kama vya wanachuoni kama hawa. Wala taquluna liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahyaun walakin la tash'urun. Msiseme kwamba wale wanaokufa katika hali hii alivyokufa mzee wetu ama kauawa, amekufa kama anavyokufa wewe na mimi. Hapana, yuko hai, lakini wewe na mimi hatujui, hatuna ishara ya uhai wao ukoje, lakini wako hai. Leo tunampeleka mzee wetu katika barzakhi, tunamuweka katika barzakhi, tunataraji kwamba barzakhi yake Mungu ataifanya pana kwa kazi aliyoifanya. Yote haya ni mapenzi ya huyu mzee. Kama alikuwa si mtu namna hii, isingefika hivi. Kila mmoja leo kama halii machozi analia ndani ya moyo wake kumlilia mtu kama huyu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ampe kheri, Mwenyezi Mungu amweke mahala pazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sasa hicho ndicho ambacho leo kimetushughulisha hapa, kwamba kila anayepata nafasi ya kuzaliwa ataishi wastani wa muda aliyokadiriwa kuishi, lakini mwisho lazima ahadi itimie, kwamba kila chenye kutembea lazima kitaonja mauti. Sasa ndugu zangu, mimi naitwa ndugu Jawadu Mohamed ambaye ndiye katibu mwenezi wa CCM mkoa huu wa Dodoma, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunaungana na Waislamu wote wa mkoa huu katika kumsindikiza Sheikh wetu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye katika warsha mbalimbali, katika dua,